Karibu katika chaneli yako ya smartbraintv. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare chaneli yako. Mama kumnyonyesha mtoto akiwa mjamzito. Jamii kiujumla imekuwa ikijiuliza sana swali hili na majibu yake ni kama ifuatavyo. Kiujumla, kunyonyesha kunasaidia kuzuia kupata ujauzito, lakini sio mara zote. Inategemea ni mara ngapi unamnyonyesha mwanao na umri wa mtoto wako. Ijapokuwa wakina mama wengi wamejikuta wakipata ujauzito tena kipindi wananyonyesha. Endapo utagundua ya kwamba umekuwa tena mjamzito, iwe kwa kupanga ama kwa kutopanga, ni lazima utakuwa na maswali mengi kama ni jambo la busara kuendelea kumnyonyesha mtoto ama kumsitisha kuendelea kumnyonyesha mtoto huyo. Kumbe ikiwa mama amegundua kwamba ni mjamzito wakati bado ananyonyesha, na wakati mwingine mtoto anayenyonyeshwa anaweza kuwa mdogo, hajafika umri wa kuachishwa, na mama mwenyewe bado anakuwa anapenda kumnyonyesha mtoto wake. Jambo la kuzingatia ni kwamba ikiwa mimba ni ya kawaida na yenye afya, inapendekezwa kuwa ni salama kabisa kuendelea kunyonyesha katika kipindi chote cha ujauzito, kwani ujauzito mpya ni sababu iliyozoeleka ya kumwachisha mtoto kunyonya. Baadhi ya watoto wanaacha wenyewe na baadhi ya kina mama wanawaachisha watoto kunyonya huku wakijiandaa kwa ujio mpya wa mtoto atakayezaliwa. Lakini jambo la kutambua, hakuna haja ya kumwachisha mtoto kunyonya kwa sababu una mimba nyingine. Unaweza kuendeleza kumnyonyesha mtoto huyo, lakini jambo la kuzingatia, hakuna haja ya kumwachisha mtoto kunyonya. Unaweza kuendelea kumnyonyesha mtoto hata pale atakapozaliwa mwingine. Waweza pia kuendelea kuwanyonyesha wote wawili na wala haitakuwa na shida yoyote. Kitu kikubwa cha kuzingatia, unapogundua umeshika ujauzito mwingine, hakikisha unaongea na mkunga au daktari wako juu ya historia ya afya yako. Daktari atakusaidia kufanya maamuzi sahihi kuhusu kuendelea kunyonyesha au kumwachisha mwanao, kwa sababu kunyonyesha baada ya kugundua una ujauzito mpya ni salama kabisa. Ikiwa una afya nzuri na ujauzito wako hausababishi matatizo yoyote ya kiafya, unaweza kuendelea kunyonyesha, ingawa zipo baadhi ya hali daktari akizishuhudia katika afya yako atakushauri umwachishe mwanao kunyonya.